Habari. Polisi mkoani Kilimanjaro imekamata lita 500 za pombe haramu aina ya gongo pamoja na mitambo 22 ya kutengeneza pombe hiyo katika kata ya Useri wilayani Rombo mkoani humo. Pombe hizo zimekamatwa katika operesheni maalum iliyofanywa na kamati za ulinzi na usalama ngazi ya vijiji, kata na vitongoji wilayani humo, ambapo watu wanne waliokuwa wakijihusisha na utengenezaji wa pombe hiyo haramu wamekamatwa. Jicho letu mikoani usiku huu, mwandishi wetu Zefania Renatus amemulika kama ifuatavyo.
Rombo ni wilaya ambayo sasa ni maarufu hapa nchini katika suala zima la utengenezaji wa pombe haramu ya gongo pamoja na pombe nyingine aina ya wine ambazo zinadaiwa kuleta madhara makubwa kwa watumiaji wa pombe hizo. Teknolojia ya utengenezaji wa pombe hizi inazidi kupanuka wilayani humo, kwani sasa watengenezaji wa pombe hizo wanadiriki kuchanganya na kinyesi cha binadamu, bidhaa ya molasses, unga wa betri za magari, mbolea ya kukuzia mimea pamoja na spiriti. Lengo ni kufanya kinywaji hicho kiwe na nguvu zaidi. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Leonidas Gama kwa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama wilayani Rombo wameshuhudia namna pombe hiyo inavyotengenezwa na mfanyabiashara mmoja katika kijiji cha Useri aliyekuwa amechimba kisima na kuweka zaidi ya lita 500 za molasses.
Fungua sasa.
Funua kabisa.
Ana kipaji cha nini huyu bwana?
Cha molasses mkuu.
Cha molasses? Kufanya nini?
Inadaiwa kuwa wanywaji wa pombe hizi huzoofika miili yao na kusababisha wasifanye shughuli zingine za kujiletea maendeleo. Hali hii inaelezwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kuwa ni kiama kwa vijana wa Rombo.
Hata kama ni hela, huwezi ukatafuta hela kwa kuua mtu. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kwa Rombo, na naomba sana mumshangae kiongozi yeyote na msimruhusu awe kiongozi wenu ambaye anatetea uuaji wenu.
Wakazi wa eneo hili waliohudhuria katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kata ya Kikererwa na kuhudhuriwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Leonidas Gama wanashuhudia namna pombe hiyo inavyoathiri nguvu kazi ya taifa.
Tatizo hili ni kubwa, vijana wengi wapo mtaani, kanisani hawaendi, msikitini hawaendi, ni walevi, asubuhi saa 12 hawalimi, hawaendi shambani.
Ni kweli katika upande wa wanawake wamewalalamikia sana wanaume kwamba hiyo kazi ya unyumba kwao inakuwa ni hafifu.
Maaskari wetu ambao walikuwa wanaangalia huku wanatafuta namna ya kujua ni kitu gani kinachofanyika ili wawaashirie wale watengeneza gongo wajihadhari.
Jeshi la polisi linaingia lawamani hapa kwa kuendekeza biashara hii.
Wapo vijana wenu kwenye jeshi la polisi ambao wamekuwa ATM kwenye mitambo ya gongo. OCD, komesha hizo ATM. Anayeendeleza kuchafua jeshi la polisi tumchukulie hatua inayotakiwa.
Ucheleweshwaji wa vipimo halisi vya kuthibitisha uhalali wa pombe hizi kutoka mamlaka husika huenda ikasababisha vijana wengi kuathiriwa na pombe hizi. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.